Nakusalimu kwa jina la Yesu. Ninakupenda. Mwambie jirani yako nakupenda. Pungie mkono usimshike, mwambie hai. Mwambie hai. Mwambie umetokelezea. Mwambie umependeza. Leo hata mbingu inajua. Kisha mchapie Bwana makofi kwa ajili yako. Amen. Ni siku nyingine iliyojaa neema na utukufu wa Mungu, ili tena tuwepo hemani mwake tupate kula na kunywa mezani pake. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ninakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom. Amani, amani ya Bwana ya milele. Pigie Bwana makofi. Ndugu zetu wengi wamesafiri, wamerudi majumbani kwa sababu wengi ni wanafunzi, lakini na wengine pia ambao wameogopa korona wamekimbia. Bwana Yesu asifiwe. Na ile njembe inazunguka ulimwengu mzima. Amen. Yaani popote utakapoenda utakutana nayo. Kinachotakiwa ni wewe kuwa moto. Sema moto. Korona haikai kwenye joto, haikai kwenye moto, inakaa kwenye baridi. Sasa ukiwa moto, korona haina nafasi. Haleluya. Lakini serikali imetoa maelekezo, unapoingia ndani lazima unawe mikono pale, na sisi tunaongeza, unapomaliza kunawa, baadaye atapita mtu na sabuni moja nzuri sana hiyo hiyo, akikutia mikononi, ukijipaka hivi kama ilivyofanyika leo. Haleluya. Ili tuendelee kuimarisha usalama. Maelekezo ya mfalme mbingu inayajua. Amen. Mfalme akimjua Mungu, nchi yake inakuwa salama. Sema amen. Sema amen. Pigie Bwana makofi kwa ajili ya mfalme anayetawala Tanzania, kwa sababu analitaja jina la Bwana kila wakati na kila mara. Tumaini lake ameliweka mbele za Mungu. Mpe Bwana makofi kwa ajili ya mfalme. Amen. Leo ni siku ambayo imejaa neema na imejaa baraka sana. Nimeisikia sauti ya Mungu ikisema pamoja nasi, lakini tumetengeneza tayari. Biblia inasema ukitubu dhambi usijihesabie dhambi. Amen. Tumerudi nyumbani. Tulikuwa tumekengeuka sana. Bwana ametuma mjumbe na mjumbe amekuja. Unaweza kurudi nyuma tu mbali kabisa hivi, mtumishi, kwa sababu nikiwa nakuona hapa ni kama umenishika shati ya huko huko. Bwana asifiwe. Na mjumbe akija amebeba ujumbe. Isaya alimfuata Ezekiel, alikuwa ametumwa, akamwambia Ezekiel, ugonjwa ulionao utakuua. Sasa Mungu anatupenda, kama katutumia mjumbe katikati ya korona, amesema nasi katikati ya korona, hatari hii, si anatupenda? Haleluya. Anatupenda. Sisi ni miongoni mwa watu ambao anawataka waulisi ufalme. Kwa hiyo mpigie Bwana makofi kwa sababu tumechaguliwa. Amen. Tumechaguliwa, ndio maana anatuhitaji. Vinginevyo angetuzira, angetuacha tuangamie. Lakini ameturudi kwa makaribio ya mjumbe wake. Sema amen. Leo tutaenda kujifunza katika, kwanza kabla tujajifunza, hebu tuisikie tena sauti ya Mungu ambayo imesema wiki jana na wiki hasa leo. Bwana asifiwe. Tunaanza leo, turudi nyuma. Ninakushukuru Bwana kwa sababu umenipa kibali kusimama mahali hapa. Ni kwa ajili ya neema. Na hata anaenda kuyanena ni kwa ajili ya utukufu wako. Pokea sifa na utukufu. Tunahitaji nguvu zako, Roho wako awe katikati yetu, akitenda kazi ndani yetu, ili yote tutakayoenda kuyasikia yakaote mizizi na kuzaa matunda. Kila mwenye pumzi aseme amen. Katika hali ya unabii, Mungu amekuwa akisema nasi. Hata katika ugonjwa unaoendelea hapa duniani, Mungu alisema kuna ugonjwa utatokea, watu watakuwa wanaalisha. Alitoa kipengele cha kualisha. Amen. Sasa corona kualisha kuko ndani na wamealisha sana. Bwana asifiwe. Amen. Ugonjwa huu alisema utatesa sana bara la Afrika, lakini kumbe ni dunia nzima. Mengine alitufumba. Sasa amesema mengi sana.
Sasa tusikilize leo. Kuna mtu mzima anaumwa mwili mzima, ni kama miwasho vile, lakini kidole chake cha gumba kina tatizo kubwa. Mguu cha gumba cha mguu kinaoza. Amen. Kina tatizo kubwa. Na upande wa ndani huu kuanzia hapa hivi kupanda hivi huwa kuna mwasho unamtokea. Ile sehemu italeta sababisha afanywe operation. Bwana Yesu asifiwe. Usikilize vizuri kwa makini. Ana karibu na kisigino kupanda juu, kuna kidonda cha kiuchawi kiko ndani, kilifunuliwa, ni kidogo sana, kinawasha, kile kionekana mara kiache mara kiendelee. Mtu huyu ameshughulikia sana tatizo na inaonekana mpaka kwa waganga, lakini haponi. Lakini kama tatizo hili kumpata mtu mwingine pia, waliomfanyia hili hila wamechimba chini. Amen. Wamechimba chini wakazika. Sasa pale sijui walizika nini. Mtu huyu nilipewa maelekezo ya kumwombea, atapona. Tatizo lake ni sugu sana. Kama yuko, kama ni ndugu yako, nyosha mkono mahali. Nyosha mkono juu sana. Amen. Basi mubaki hapo hapo. Taita baadaye. Kwa tatu nimeona. Hapa ni leo. Kuna mtu atapata madini sana. Aangalie sana. Ni onyo. Amen. Sasa imeongelewa katika madini, lakini anaweza kuwa mafanikio tofauti mbali na madini, lakini ilionekana madini. Na mtu huyu ni kama jinsia ya kike vile. Angalie sana. Kuna mabinti wawili wanafanya kazi kwenye kituo na kifano, wanapendwa na bosi wao, wajiangalie sana. Ni onyo. Amen. Wajiangalie sana. Kuna mabinti wawili wanafanya kazi kwenye kituo fulani na bosi wao anawapenda na wanaamini, lakini wajiangalie sana. Kuna kijana alipewa chakula katika ndoto. Kama upo hapa uliota unalishwa chakula kijana, nyosha mkono wako. Okay, baadaye. Kuna harusi, maana yake msiba wa kitaifa. Nimemuona waziri mkuu pale. Haleluya. Hili ni janga. Simama tukataa. Simama tukataa. Hili ni janga. Halijulikani litahari kufunguliwa. Amen. Isipokuwa ni msiba na waziri mkuu alikuwepo pale. Tuimbe wimbo huu. Ninamjua aliye mwana. Naomba mniimbishie wimbo namjua aliye mwana. Wakati unaimba wimbo huu, hebu mwalike Mungu kwenye taifa la Tanzania. Alika nguvu zake zisiondoke mahali. Tumepewa bahati sana ya kufunuliwa siri ambazo Ibilisi anaziandaa juu ya taifa letu. Najua mengi tumeambiwa hapa na tumeyaona, na hata hili tunaamini lipo, lakini tulikatae tusilione linatokea. Wewe unayetaka kuliona linatokea utakuwa ni adui wa taifa hili. Kataa.
Hili lisitokee.
Ninamjua
Hatujui litamgusa nani na litamwacha nani.
aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Imba.
Ninamjua aliye,
Tunaomba mshushe mziki kidogo, shusheni mziki wenu kidogo.
Ni Bwana Yesu.
Hapo hapo.
ninamjua
Inua mikono yako juu.
aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Mjua
Tunaomba mnyanyue mikono juu. Acheni mzaa wakati wa jambo hili. Ni Bwana. Samsoni, acha mzaa, acha mzaa.
na aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Naomba mikono iende juu. Tusarende mbele za Bwana wakati tunaenda kumwambia janga hili lituepuke.
Aliye mwamba, aliye
Aliye
oh, ninamjua.
ninamjua aliye
Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Mtakatifu, asante Baba,
asante,
Asante Baba,
asante,
asante Mwana,
asante
asante
nawe
Mtakatifu.
oh, asante Baba, asante Mwana,
Asante Baba, asante Mwana,
asante nawe.
asante na wewe Mtakatifu.
Hebu chukua dakika moja, hebu fuatiza maneno haya. Sema, Bwana Yesu, tunakujua sisi tulio wateule kwamba wewe ndio umetuokoa, ndio umetuokoa. Simama hapo hapo, nyamaza kimya, tumwambie kupitia neno. Amen. Biblia inasema yeye huliangalia neno ili apate kulitimiza hilo neno. Katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Mstari ule wa 14 anasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mstari ule wa 13 anasema, amini amini nawaambieni, yeye niaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, na kubwa kuliko hizo atazifanya. Mstari ule wa 12 unasema, ule mstari wa 11, mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Tunaamini kabisa kwamba Yesu anaweza kuokoa janga lolote lile, isipokuwa kwa sababu ya utukufu wake. Kama ni mapenzi yake, basi tutaona likitendeka, lakini kama ni mpango wa Ibilisi, tunamwomba Yesu aliepushe katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninaamini kwamba nikiomba lolote sawasawa na neno lako utalifanya.
Bwana Yesu, ninaamini kwamba nikiomba lolote sawasawa na neno lako utalifanya.
Sasa umesema kwa kinywa cha mtumishi wako nabii kwamba kuna msiba na ni wa kitaifa.
Sasa umesema kwa kinywa cha mtumishi wako nabii kwamba kuna msiba na ni wa kitaifa.
Bwana, tunakuomba msiba huu usitupate, utuepushie mbali na utusamee dhambi zetu tulizotenda
Bwana, tunakuomba msiba huu usitupate, utuepushie mbali na utusamehe dhambi zetu Tulizotenda.
Isaya 54 mstari wa 17 anasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Sema Bwana Yesu, kwa kinywa chako umenena katika Isaya 54 mstari wa 17, kila silaha itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa.
Bwana Yesu, kwa kinywa chako umenena katika Isaya 54 mstari wa 17, kila silaha itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa.
Tunakataa kila silaha iliyoumbwa kwa kinywa cha adui, kwa mikono ya adui, juu ya kulipiga taifa letu isifanikiwe katika jina la Yesu.
Tunakataa kila silaha iliyoumbwa kwa kinywa cha adui, kwa mikono ya adui, juu ya kulipiga taifa isifanikiwe katika jina.
Amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi na vigelegele. Amani ya Bwana iwe juu yenu. Tukae. Naomba tutafundisha kwa muda mfupi sana, kisha watu watakuwa wakiondoka saa 7 kamili, na tutakuwa tukiendelea na maombi kwa wale wanaohitaji maombi, kwa sababu hatupaswi kukaa kwa muda mrefu kwa mahali pamoja kwa sasa. Amen. Tutajifunza kwa habari ya sauti ya Bwana ambayo imesema takriban wiki nzima kwa mfano wa mpanzi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niseme kwa habari za mpanzi. Mfano wa mpanzi ni somo linalotuandaa kwa unyakuo wa siku za mwisho. Somo la wanawali watano ni somo linalotuandaa siku ya unyakuo tusije tukaachwa. Yesu aliposema kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, wote wawili watadumbukia shimoni. Mfano huu unatupatia tahadhari juu ya viongozi au watumishi wanaoweza kutusababisha tusimuone Mungu kwa mafundisho yao yenye lengo la kupotosha wateule. Mafuta yanawakilisha juu ya imani. Taa inawakilisha juu ya muonekano. Mafuta yanawakilisha imani. Biblia inasema palikuwa na wanawali watano, walikuwa wamebeba taa zao wakazijaza mafuta. Walikuwa 10, lakini watano walijaza sana. Wale watano wakajaza kwa kiasi tu, alafu fedha wakaweka hakiba. Lakini walipoendelea kumsubiri bwana harusi, taa zao zikaishiwa mafuta. Panapo usiku wa manane ikasikika kelele, ili watu wakamlaki bwana harusi. Walipowasha taa zao wakagundua kwamba hazina mafuta, lakini wenzao walikuwa na mafuta. Mfano huu unatuashiria kwamba usiku ule wa manane hakuna duka ambalo lingekuwa wazi kuwapatia mahitaji ya mafuta. Maana yake ni kwamba mtu yule atakayekuwa na imani, siku ile parapanda itakapolia, hakuna tena kanisa wala mhubiri wala mwinjilisti wala mwalimu wala mtume wala nabii atakayepatikana kukufundisheni wewe habari za imani au habari za Mungu. Hata kwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo wakawasihi wenzao wawaongeze mafuta. Wakawaambia, hatuwezi, mafuta tulionayo ni ya kwetu pekee yetu. Hebu chukua mfano. Mfalme wa nchi amesema, leo nakuja mtaani hapa, nataka wote mvae suti nyekundu kama alivyovaa Pastor Wem pale. Amen. Alafu hukuvaa suti wala hukuitafuta hukuiandaa, na ametoa tangazo takriban miezi 6. Sasa wakati anakuja, tangazo linasema kwamba ambaye hatakuwa na hiyo suti kuna adhabu ambayo atapata, labda atakwenda jela. Haleluya.
Au atakatwa kichwa. Wakati ule unaanza kumwambia mwenzio, sasa nipe hata mkoti. Sasa atakupaje mkoti wakati mfalme anataka kuona suti? Atakupaje mkoti? Amen. Kinachotakiwa ni suti. Amen. Sio t-shirt nyekundu ndani ya mkoti wala shati. Inatakiwa suti nyekundu ionekane wakati mfalme anapita. Kwa hiyo Yesu atakaporudi hataangalia una mtu akugawie imani. Atawezaje kukutapikia imani yake? Amefanya kazi kuanzia Januari mpaka Disemba, akiwatazama wagonjwa, akiwatazama yatima, akiwatazama wajane, akiwapa chakula, wasio na nguo akiwapa nguo. Je, siku hiyo atakufaulishia hayo yaje kwako? Jibu ni kwamba hakuna. Sasa ili hayo uyawe nayo itabidi ukayatafute, na muda wa kwenda kuyatafuta utakuwa umekwisha. Sijui kuna mtu ananielewa hapa. Naamini sikosei, naongea sahihi kabisa. Hakuna muda utakaoupata wa kwenda kutafuta utakatifu, na ili upate utakatifu itatakiwa mtafute mtume au nabii au mwinjilisti au mwalimu au mchungaji. Na wakati huo hakuna mchungaji. Utatafuta kanisa wapi iko? Hakuna kanisa. Utaitafuta kwaya ya Safina, angalau kopi kutoka kwao baadhi ya maneno, utakuta kwaya haipo. Utatafuta kikundi cha maombi, utakuta hakipo. Vyote ni kufumba na kufungua, vimetwaliwa. Sasa hawa wanawali watano wakaambiwa, shikeni njia mwende mkajitafutie mafuta. Biblia inasema siku za mwisho neema itaondoka, na neema ikishaondoka kanisa limetwaliwa. Sasa wale ambao hawakusikiliza Injili, hawakutaka kuokoka kwa nyakati hizi, ambao walikuwa na kiburi, ambao walikuwa na dhihaka, ambao walipenda kazi kuliko Mungu, ambao walipenda biashara kuliko Mungu, walioheshimu watoto wao kuliko Mungu, walioheshimu waume zao kuliko Mungu, wakati huo watasikia tangazo, kuna watu wamepotea. Na ukilisikia lile tangazo, kuna watu wamepotea, watu watakuwa wameachwa. Sasa wacha nikutazamishe, kabla hawajaingia sasa kutafuta mafuta, wataenda kutafuta mafuta. Ni kweli wanawali wataenda kutafuta mafuta, lakini katika kuyatafuta yale mafuta kutahitajika uvumilivu wa hali ya juu, kwa sababu ni usiku wa manane. Na usiku wa manane mbwa mwitu wanatembea, simba wanatembea, fisi wanatembea, majoka wanatembea, wachawi wanatembea, vurugu zote, majambazi, vibaka wanatembea usiku. Sasa usiku wa manane ni wakati ule ambapo kanisa litanyakuliwa na shetani atakuwa akifanya kazi. Amen. Haleluya. Wakati huo utaitwa wakati wa mpinga Kristo. Ili upate chakula unatakiwa uwe na sita sita katika uso. Lakini parapanda itakapolia, kuna kitu kinaitwa patashika nguo kuchanika. Mtu mmoja atakuwa darini, hawezi shuka kuvichukua vya nyumbani mwake. Wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mmoja atabaki. Na atakayebaki atakula mbio kuokoa maisha yake. Wawili watakuwa kitandani, mmoja atatwaliwa, mmoja atabaki. Kama wote wako na Bwana watatwaliwa wote, watakwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo ukisoma Biblia inasema kwamba kila kilichoumbwa chini ya jua kitakuwa kinakimbia siku ya hukumu. Ukisoma Ufunuo, kutakuwa na nge wakubwa kama ng'ombe. Nge wakubwa kama ng'ombe. Sumu walionayo ni kali kuliko moto unaouona sasa hivi. Siku hizo ni afadhali uone moto ukanyage, lakini sio ule moto wa kiyama. Huu moto tunaotumia, hii ni grade ya chini kabisa katika moto ambao Mungu aliumba. Yaani haya ni makasha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yule nge akikudunda moja namna hii, unaongeza spidi, haufi. Ukiona Mlima unaukimbilia mlima, unawaambia mlima nakimbia, naomba nijihifadhi ndani yako. Mlima unakwambia hata hapa kwangu kuna watu walifanya makafara, wakazika watu, lote limewatoa. Wale kule wanaenda. Wengine walichomoka kama risasi, hata sikuona walikoelekea. Wale ni watakatifu waliokatwa vichwa, waliotolewa makafara. Ghafla utauona mti unapita, sio utauandama ule mti. Ukitaka kuushika mtu anakuambia we koma, na mimi nakimbia. Hapa juu yangu kuna mtu alimtoa mjomba wake. Amen. Lakini nimemwachia nafsi yake. Kuna watu wataiandama bahari. Bahari itawatoa wafu wote, watatoka nje. Bahari itakataa, haiwezi kummeza mtu. Hata ukiuona moto huwezi kukuua wewe. Siku hizo mauti itakuwa imemezwa, imefungwa kwanza, ni mateso. Inaitwa vita ya Armageddon. Ni mtu sasa uso kwa uso na shetani, wewe na shetani. Ndio maana leo nataka nikufundishe kwa habari ya mpanzi. Mpanzi aliondoka kwenda kupanda mbegu. Alipokuwa anapanda mbegu, zile mbegu hakuzibeba vizuri. Nyingine zilidondoka katikati ya njia, wakapita wapita njia wakazikanyaga. Ndege wakaja wakazimega wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, katika miamba ikazisonga zikafa. Nyingine zikaanguka penye udongo, penye miiba, miiba ikazisonga na zenyewe zikakauka. Zingine zikabahatika kuanguka kwenye udongo mzuri. Hizi nazo utasikia maendeleo yake. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Siku inakuja na kila jicho litamuona Bwana, na kila ulimi utakiri, na kila goti litapigwa, wenye viburi watashushwa. Yesu anatafuta watu kwa ajili ya utukufu wake. Shetani anatafuta watu kwa ajili ya utukufu wake. Shetani ana utukufu wake, ana utukufu anaowadanganyia wa kwake, lakini Yesu ana utukufu wake ambao ni wa milele. Anawataka walio wake ambao watamwabudu katika roho na kweli milele na milele. Hao ndio kundi linalotakiwa kwenda mbinguni, kundi ambalo limejikana, kundi ambalo limepiga hesabu ya matendo wanaoyatenda sasa, na wakaamua kuviacha vyote wakamfuata Kristo. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Biblia inasema watu hawawashi taa wakaiweka chini ya uvungu. Taa ikiwekwa chini ya uvungu haiwezi kuleta mwanga ndani ya nyumba. Taa ikiwashwa lazima ikae hadharani. Biblia inasema taa ikiwashwa, kuna vitu ambavyo viko ndani ya giza vitastirika, na kuna vitu ambavyo viko ndani ya giza vitafunuliwa. Kwa hiyo vitu vizuri vimefichwa ndani ya giza, bila taa haviwezi kutoka ndani ya giza. Sijui kuna mtu ananielewa? Vitu vibaya viko ndani ya giza, huko ndiko vinapotoka vinakuja kushambulia wanadamu. Nani anajua korona imetoka wapi? Korona imetoka katika ulimwengu wa roho, imetoka mahali ambapo hakuna mtu anajua. Amen. Mahali ambapo kama ingelikuwepo taa ingeliwaka mapema, basi tungestirika, na wale walioko ndani ya giza wangestirika. Biblia inasema neno na likae ndani yako kwa wingi. Neno na likae ndani yako kwa wingi. Kuna faida ya neno kukaa ndani ya mtu, na kuna hasara neno likiwa chache ndani ya mtu, likiwa kidogo. Kumbe neno linakuwa chache. Neno linatakiwa liwe kwa wingi mama. Unatakiwa uwe na neno. Wewe unatembea unafanya, yaani unapiga mbweo za kushiba neno, sio mioyo ya kukosa neno. Kuna watu wanatembea wanapiga miayo kwa sababu neno halimo ndani yao. Sasa tulioitwa kwa jina la Bwana, Tunatakiwa neno likae ndani yetu kwa wingi. Huu ndio wakati wa kuishindania imani. Mimi mwenyewe katika maisha yangu sikugundua kwamba ni mmoja wa watu ambao watasimama wakati kama huu ambao watu wanahitaji kuishindania imani kwa kuyagharimu maisha yao. Sikujua hiyo. Mimi nilijua wapo watakaosimama wakati wa Armageddon. Nilijua wapo watakaosimama wakati wa mpinga Kristo. Lakini leo ninashuhudia dunia nzima inaungana, watu wanaungana, makanisa, wachawi, waganga, waabudu sanamu, kila namna wanaungana, ati wanatengeneza fellowship moja ya kumwabudu Mungu. Mungu yupi tutamwabudu na buza? Mungu yupi tutamwabudu na baniani? Mungu yupi tutamwabudu na wapiga ramli? Mungu yupi? Sasa ndio wakati wa kushindania imani. Na tayari walikuwa wana sign. Kuna baadhi ya watu niliwaonyesha ile clip, nami nimuonyeshe. Anyoshe mkono mahali alipo, au waliona, yule ameona, wengine hamjaona. Na wewe umeshaiona huko, huyu kaishaiona, hata sijamuonyesha, kaiona huko. Wana sign. Dunia imesha sign. Iwe dini moja dunia nzima. Mimi sitaungana nao. Wacha kichwa changu kiwe halali yao. Kama ni magereza itakuwa halali yao. Na siwezi kubadilisha mtazamo. Siwezi kubadilisha mtazamo. Sasa hii Biblia inasema kwamba zipo nyakati ili ule lazima upigwe chapo. Kuna baadhi ya nchi sasa hivi gari linapita, yani uko nyumbani unasendi fedha kwenda kwenye duka fulani ambalo limeteuliwa na serikali, kisha chakula kinaletwa. Gari linaleta hapo, mnatoka ndani, kama hapa mtaani mnapiga foleni hapo, mnachukua msosi mnarudi ndani. Ukitoka nje tu unakuta alama. Dunia itaenda kuagiza. Usishangae huu umeme ukapotea, ikabakia historia kama kuliwahi kuwa na umeme duniani. Amen. Kuliwahi kuwa na simu, tuliwahi kuwa tunaongea na mtu yuko huko, unamwambia tuliwahi kuwa tunaongea na mtu huko huko ananisikia, lakini kaje kapotea. Bwana apewe sifa. Itakufaa nini kupoteza moyo wako, nafsi yako, ukimfuata shetani na mambo yake? Itakufaa nini? Itakufaa nini? Je, serikali za dunia sasa hivi zimechanganyikiwa. Walikuwa wakitishiana kwa mabomu, makombora, manyuklia. Lakini sasa hivi serikali zimeamua kuiacha manyuklia kwenye magara, zimetoka na bakora mtaani, bakora. Kuna komando kaingia hapa duniani. Atomic ya Marekani haifanyi kazi juu yake. Skadi haifanyi kazi juu yake. Nuclear za Urusi hazifanyi kazi juu yake. AK-47, C-46, C-49 hazifanyi kazi. Alafu watu wanaona hizi tu. Biblia inasema wakati wa Nuhu walikula wakinywa na kunywa, wakifanya uasherati wao. Ikaja ikanyesha mvua ya kiberiti ikawaangamiza Sodoma na Gomora, Tiro na Sidon. Mungu alichukizwa na Sodoma na matendo ya Sodoma, mji ambao alikuwa anakaa Lutu. Mungu akashuka kuipiga Sodoma, lakini aliposhuka akaipiga na Gomora, akaipiga na Tiro, akaipiga na Sidon. Akapiga mbili moto, mbili akazamisha. Yaani ardhi ikafunguka, yani mduara kama unavyoona hichi kikapu, yani ikazunguka ardhi, alafu kikazama ndani, alafu ardhi ikarudi. Tiro na Sidon. Kama unavyoiona Tanzania. Yaani litokee mpasuko lizunguke Tanzania, alafu kule ndani na kwenye uondolee udongo, Tanzania nzima inazama na watu wake, alafu huko tena inafunga. Ndivyo ilivyofanya Tiro na Sidon zilizamishwa. Sodoma na Gomora zikapigwa kiberiti. Wakati wa Nuhu watu waliambiwa, njooni tujenge safina. Mungu amesema atanyesha mvua juu ya nchi na ataua kila kilicho na uhai. Mwisho wa kila mwanadamu umefika. Watu waliendelea kula na kunywa wakimdhihaki Nuhu. Hiyo safina wakaigeuza kuwa danguro. Kama ni waganga wakajikatia vipande vyao, machangu doa si machangu papa akajikatia sehemu zao. Wakawa wanaenda kumdhihaki Nuhu na watoto wake. Lakini siku hiyo ikafika, baada ya miaka 400 anajenga ile safina. Mwisho siku ilifika, Mungu akamwambia Nuhu, piga filimbi, watakuja wanyama wawili wawili wahifadhi ndani. Wakaingia wawili wawili kuhifadhi kizazi ambao tupo leo. Baadaye ikapiga radi ya kwanza. Unajua radi ya kiyama ni tofauti na hizi radi unazosikia. Kwa hiyo ilipiga radi ya tofauti, ambayo radi baada ya kupiga ilionekana miti inaanguka, maji yanatoka chini, watu wakashtuka, wakakumbuka. Shetani akaachilia fahamu zao, wakakumbuka Nuhu alisema mvua itanyesha. Tone la kwanza likalindima tatu. Nuhu akasema, kweli Bwana, unataka kuiharibu dunia? Akasema ndio, na iharibu, ingia ndani. Nuhu hakuifunga safina, alifunga Mungu mwenyewe, akaingia ndani na watoto wake. Haleluya! Mvua ikanyesha kwa muda wa siku 40. Mungu akafuta uovu wote chini juu ya nchi, akafuta. Na watu wa enzi hizo walikuwa wengi kuliko tuliopo sasa duniani. Sasa hivi hatujafikia hata theluthi ya watu ambao galika. Sehemu hizi tulizokaa ni mabaki tu ya watu, kila sehemu walikuwa wameshonana dunia nzima. Haleluya! Lakini Mungu aliwafuta wote, akabakiza watu siku 7. Lakini walienda kugonga, Nuhu tufungulie, maji yamefika kwenye magoti, radi zinapiga, radi inapita na kichwa cha mtu, nyingine inapita inachomoa macho tu. Hakuna anayejua historia, tunajua kubuni, kwa sababu Mungu wakati anashuka huwa anashuka kwa vitisho. Haleluya, haleluya. Unacheki mwenzio mdomo wote unang'oka, meno yote yanabaki nje namna hii kama Dracula. Inabidi ukimbilie kwenye mlango wa Nuhu. Nuhu fungua, Nuhu fungua. Baba amefunga, mimi sijafunga. Nuhu anashughulika na kulisha wanyama tu mle ndani. Biblia inasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu, watu walikuwa wakila na kunywa, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Watu watakuwa wakila na kunywa, kufumba na kufumbua, tarumbeta italia. Wanafunzi walimwendea wakamuuliza, tuambie, mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Fungua Mathayo 24 kabla yani ile mpazi tutaipitia tu kwa sababu imenyoka kidogo tu, tunaondoka zetu. Fungua Mathayo 24. Nitakusomea mimi mwenyewe haraka haraka. Mathayo 24 tunaanza ule mstari wa kwanza. Naomba unisikilize kwa makini. Kama unayo endelea kupitia, lakini nisikilize mimi. Inasema hivi: Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetezi ya vita.
Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama, lililonenwa na nabii Danieli, limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Walio milimani, aliye mlimani naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo hakutakuwapo, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yoyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu akimwambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwadanganya kama yamkini walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi akiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga, ndipo watakapokusanyika tai. Sema amen. Hapa nimekupa kwa ufupi. Sisi tunahitaji kufanya maandalizi kwa ajili ya unyakuo. Biblia inasema wazi kwamba siku za mwisho watu watapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Watu watajipenda wenyewe kuliko kuwapenda hata wazazi wao. Biblia inasema watu watasalitiana wenyewe kwa wenyewe. Siku za mwisho ambazo Yesu anakuja kulichukua kanisa lake. Biblia inasema njia ile ni nyembamba iendayo uzimani, lakini njia iendayo upotevuni ni pana, nao waingiao ni wengi. Kama waliokoka watu zaidi ya watatu wanne wakati wa Ruti na watu 7 wakati wa Nuhu, je, unafikiria kwamba 144 wameshafika hapa duniani? Kuna makanisa mengi yanakusanya miinuko mingi ya watu, yanakusanya watu mpaka milioni. Na kama kusanyiko moja lingefika watu 144,000, Mungu angekuwa amesharudi. Dhiki maana yake nini? Sasa hivi dunia iko kwenye dhiki. Dhiki ni jambo ambalo halina utatuzi katika maisha au macho au mikono ya mwanadamu. Dhiki. Sasa hivi kuna dhiki. Kila rais, kila mfalme Anatangaza watu wabaki ndani. Hakuna mfalme mwenye uwezo wa kuwalisha watu wake chakula, hayupo. Lakini kwa ajili ya dhiki hajui afanye nini, anajaribu kutafuta mbadala wa kuliondoa tatizo. Sasa hivi hakuna kuomba msaada Kenya, wala kuomba Tanzania, wala Uganda, wala kuomba Zambia, wala Mozambiki, wala China, wala Marekani. Marekani inahitaji msaada katika hii dhiki. Israeli inahitaji msaada. Tanzania tunahitaji msaada. Biblia inasema dhiki kuu itatokea, na baada ya dhiki mpinga Kristo atainuka. Soma majira na nyakati, kisha ujue unayemwabudu ni nani. Ukitegemea elimu ulionayo, ukitegemea fedha ulizo nazo, ukitegemea nyumba nzuri uliyojenga, utakuwa umepotea. Alikuwepo tajiri, alikuwepo na fedha za kutosha, lakini siku moja aliingia katika dhiki. Fedha zake hazikumsaidia wakati alipoingia kuzimu, mahali ambapo hakuna dhamana ya utajiri wake. Dhamana ilikuwa ni utakatifu. Lakini aliyemuona kama laana mlangoni pake alimkuta paradiso, alimkuta katika ng'ambo ya uzima. Kuna bonde kuu limewekwa kati ya watu watakaoenda mbinguni na watu watakaoenda duniani kwenye moto. Kuna bonde kubwa, Biblia inasema watu wanapokufa hapa wanasafiri wanaenda paradiso, wengine wanaenda jehanamu. Jehanamu ni kituo cha kuwapaki watenda dhambi. Paradiso ni kituo cha kuwapaki watakatifu. Huko utamkuta Ibrahimu, huko utamkuta Lusifa na watu wake. Katikati kuna bonde. Tajiri alijikuta yuko katikati bonde, hawezi kuruka kwenda ng'ambo. Wakati wa msaada utakuwa umechelewa. Tengeneza silaha sahihi. Huwezi kutengeneza silaha siku ya vita. Umeambiwa vita inakuja, tengeneza silaha, wewe umekaa una relax, unasema nina nguvu, nina uwezo. Vita hiyo inatinga. Ho, bora ya Magufuli. Amen. Mimi nasema bora tangu ameingia kama nabii. Mimi kwa kimtazama namtazama kama nabii. Amen. Lakini wengine wakiwa kimtazama tu, lakini mimi jicho langu nalomtazama, mimi namtazama kama nabii. Siku moja ningeona naye ningemwambia wewe ni nabii. Amen. Fanya tu ulichoitiwa. Haleluya. Wewe ukatengeneza silaha siku ya vita. Ati watu wanasubiri siku ya kiyama ndio waokoke. Hivi kweli unaipenda nafsi yako? Mimi mngekuwa hapa hata na kasindano tu. Amen. Sikuna visindano vya choma chomaga. Haleluya. Nani nataka nimwanzie? Haleluya. Nani nataka nimwanzie? Haka kwenye kidole nche. Usikilize maumivu ya baadaye kwamba ni makubwa zaidi ya hii sindano. Nataka nimwanzie. Uko tayari? Uko tayari? Sasa hebu muangalie, yuko tayari kupigwa sindano. Amen. Bwana asifiwe. Sasa siku hiyo itakayokuja, hivyo hivyo ulivyomuona mtumishi amesema kwa hiyo ataambiwa uko tayari kumfuata Yesu au tukate kichwa? Anasema mimi siko tayari. Anasema haya, wewe utakula na kunywa utashiba, hakuna shida. Watamwendea huyu, watamwambia uko tayari? Anasema niko tayari. Anasema tutatoboa macho alafu tutarudi baadaye. Wanakutoboa macho, wanaondoka, linapita kundi lingine. Ndio kwambia wewe nani amekutoboa macho amekuacha? Ina maana uko tayari kumtumikia Yesu wako? Ndio niko tayari. Kata ulimi. Wanaondoka. Linapita kundi lingine. Nani amekutoboa ulimi akakuacha? Kata miguu. Amen. Damu zitoke ziwezavyo, kifo hakuna, ni mateso. Ndio wale wanawali watano walioenda kununua taa zao hazina mafuta, wakaenda kujitafutia mafuta. Biblia inasema wakati huo kuna watu watajiokoa kwa damu zao wenyewe.
Mtu anaweza kushangilia kama injili kama hizi hivi, yeye ni mwenda wazimu? Nani apige makofi? Haleluya. Hatujawahi kuona, labda mwanze leo. Haleluya. Chapia Bwana makofi ya kuambiwa. Haleluya. Chapia makofi ya kuambiwa. Biblia inasema mtake Bwana na nguvu zake. Wacha tumalize hapa hivi. Mimi nafikiri hapo kuna mtu kaisha nielewa. Tutaendelea wiki nyingine. Mfano wa mpanzi. Amen. Bwana asifiwe. Hebu andika vitabu hivi. Utavisoma kwa wakati wako. Ni viwili tu. Soma na ile Mathayo 24 mstari wa kwanza mpaka kule chini kabisa, uiandike utaenda ujisomee. Andika Luka 8:5 mpaka 8. Luka 8:16. Basi. Sawa? Utaenda kuzifuatilia. Haya, sikiliza mfano mpanzi. Tunaanza ule mstari wa 5, ninasoma na kufafanulia, tunanyanyuka. Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akipanda, nyingine zikaanguka karibu na njia, zikakanyagwa na ndege wa angani wakazila. Mstari wa 6 nasema nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka katika miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga, hizo nazo zikafa. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea zikazaa moja kwa 100. Alipokuwa akisema hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikia na asikie. Sawa. Amen. Mstari ule wa 10 anasema wanafunzi wake wakamuuliza, maana yake nini mfano huo? Akasema, mstari wa 10 sasa, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wasikie wasielewe. Mfano wa mpanzi. Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Yesu mwenyewe anasema. 12, wale karibu na njia, yani zile zilizoanguka karibu na njia, walisikiao kisha huja Ibilisi akaliondoa neno mioyoni mwao, wasije wakaamini wakaokoka. Hiyo ndio maana ya zile zilizoanguka kwenye pembeni ya njia. Ni wale wanaosikia neno kisha shetani anakuja aliondoa, wasije wakaamini wakaokoka. 13, wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Hawa ni wale ambao wakiokoka, unaona kanisani wana furaha sana, wanaruka sana, wanafurahi sana, lakini kitambo kidogo tu wakijaribiwa, hata kwa makwazo, kwa chochote kile, hujitenga, huacha na kusema vibaya juu hata hiyo huduma. Amen. Zile zilizoanguka penye miiba ni wale waisikiao, waliosikia na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na hanasa za maisha haya, wasiivishe. Yaani hawa wa kwenye miiba ni wale ambao wanapolichukua lile neno wanalipokea, linakuwa liko ndani, wamesema kweli tumeokoka, tumebatizwa, lakini wanazuiwa na kazi, wanazuiwa na biashara, wanazuiwa na shughuli, wanazuiwa na starehe, wanazuiwa na kila namna ya upotevu. Sasa wasiivishe, yani lile neno lisizae matunda kutoka kwao. Anasema 15 kwamba na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Kwenye udongo mzuri ndio wale ambao Kwa unyofu wa mioyo, unyofu, uaminifu, utakatifu, upole, kiasi, utii, unyenyekevu, uvumilivu, hulipokea lile neno na kulifanyia kazi na huamini na kuzaa matunda. Maana yake watu hawa sasa ndio yale makundi ambao unaweza ukamuona ukamuuliza, wewe kila siku injili, kila siku injili. Yaani Yesu amekaa moyoni mwake, yuko tayari kuifia imani. Ukimwambia kumuua yuko tayari, ukimwambia kumfunga yuko tayari. Mke akimwambia kumwacha anasema asante. Mume kuacha mke anasema asante. Mtoto kuacha sijui nini anasema asante. Watoto nyinyi acheni wote tu, hakuna shida, Yesu atabaki na mimi. Amen. Sijui baba anamwambia watoto nitawatenga, anasema tutengeni, lakini Yesu hatatutenga. Bwana asifiwe. Ndio huyo ambaye mbegu zilianguka kwenye udongo. Wacha niwaambie, unaweza fanya kazi katika idara zote duniani na ukawa na mzao, lakini idara hii ya kumtumikia Mungu, hii idara haihitaji mchezo, haihitaji mzaa. Mungu si Mungu wa mzaa, si Mungu wa machezo machezo kama mnavyodhania. Mungu ni Mungu wa mipango na ni Mungu wa taratibu na ni Mungu anayehitaji mtu amwamini kwanza, amwamini kwanza, kisha mpende kwa moyo wake wote, kisha mpende kwa mali zake, kisha mpende kwa familia yake, awe tayari hata kutandika familia yake viboko kwenda kumwabudu Mungu. Rakoshikira. Haleluya. Kwa hiyo ukitaka kumtumikia Mungu lazima ujikane. Hicho kipengele kipo, inasema lazima ujikane. Yesu anasema kama mtu akitaka kujenga nyumba, asipokaa chini akachukua daftari au kalkuleta akapiga hesabu gharama za ile nyumba anayotaka kuijenga, atakuwa mjinga au mpumbavu. Atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba penye maporomoko. Amen. Lakini aliyekaa chini akapiga hesabu gharama zote za ujenzi na kisha akaianza ile nyumba na akaimaliza, atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga penye mwamba. Biblia inasema usije ukaianza kazi ukaishia katikati, alafu watu wa dunia wakaja wakakucheka, watamcheka na Mungu wako. Amen. Watasema yuko wapi Mungu wake aliyetutolea ushuhuda kwamba amembariki, sasa ameanza ujenzi. Kwa hiyo unapotaka kuokoka lazima upige hesabu kwamba ninahama kutoka mahali hapa ambapo nilikuwa na uhuru kukesha baa, kukesha makaburini, kufanya chochote nachoweza, lakini nimekuja mahali ambapo siwezi tena kwenda kwa mganga, siwezi kwenda baa, hata kula naambiwa ni kila zaidi ni dhambi. Alafu lazima uzame ndani utafute kwa nini hii imani iko namna hii. Amen. Lakini ukibakia pale juu, yani anayekuita Mkristo naye ni mjinga. Wewe sio Mkristo. Mkristo maana yake ni mpako mafuta wa Bwana. Amen. Kristo ni mpako mafuta, mtu aliyetengwa kwa kazi maalum. Wewe ukaitwa mitaani umetengwa kazi maalum wakati unafanya mambo ya ajabu. Wewe Mkristo wapi wewe? Huko nje hakuna Wakristo huko. Amen. Wakristo wako makanisani wanamtumikia Mungu. Huko nje kuna wapagani, wasengenyaji, wachawi, walevi. Tunatakiwa tuwafate kwa hekima, tuwaeleze habari za Yesu na tuwaongoe. Huyo ndiye yule aliyezaa. Amen. Haleluya. Biblia inasema kama unataka kufanya hata kazi yako wewe mwenyewe ili watu waipende, ifanye kwa stadi, ifanye kwa utaratibu mzuri, kwa mpangilio, inachi, uitie urembo, ili mtu akiona kweli anauliza, hii nguo umeshona vizuri, unauza bei gani? Hii ni ya mtu, na mimi nitaleta nishonee. Sio umeburuza buruza tu, wakati mteja anaangalia akifanya hivi linatatuka. Huyu ndiye alikuwa ameshona hii nguo.
Wanaita nini? Koleja. Kumbe hii ni korija. Anaenda anatangaza na kwingine, usipeleke pale wewe unashonaga makorija. Lakini kama kazi yako inahubiri, itaenda inahubiri. Amen. Itaenda inatangaza. Wataenda wanaambiana, yuko fundi, yuko mahali fulani, lipo duka mahali fulani. Ukienda kwanza na mcha Bwana anakupokea vizuri, alafu anakubariki. Na ukinunua kitu kwake utaona matokeo. Lakini ukikosa hizo sifa, wewe sio mcha Mungu. Amen. Wewe unaweza ukaenda kununua hata vitu vya jumla. Tajiri akigeuka hivi ameweka pale Msimbazi, alikuwa anahesabu ziende benki, hajazifunga barabendi. Unamwambia nishushie na zile, yuko peke yake. Unaweka mfukoni, alafu unakauka. Si noti zimepangana tu pale. Yaani ile akinyosha mikono tu unajua hata akigeuka hawezi kuniona. Shri 50 imeshaingia mkononi. Mkristo anaitwa. Huyo sio Mkristo bwana. Acha kulichafua jina. Amen. Jina hili Mkristo ni kubwa. Linaheshimika mbele ya mbingu, mbele ya kiti cha enzi linatambulika. Hili sio jina la bandia. Leo ukifika polisi huko watu wanaandikisha, mtu katoka jana kwa mganga chale, uso mzima, mwili mzima chale, anauliza dini gani? Mkristo. Polisi anaangalia chale, alafu nasikia anacheka. Haya, Mkristo dini gani? Anataja dini. Kwa hiyo kama yule jamaa akijua maana ya Mkristo atakuuliza, kwa hiyo wewe ni Mkristo umetengwa kwa ajili ya kupigwa chale au? Kwa sababu mpako mafuta ametengwa kwa kazi maalum. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe kama yule aliyekuwa katikati ya njia, kwenye udongo mzuri, sio katikati ya njia. Tuzae matunda. Yesu akirudi akute matunda. Biblia inasema kila kazi itapimwa, kazi mbaya zitaungua, zitateketea. Sasa angalia wakati wa kupima kazi. Kuna wakati utapita pale kwenye mizani, wewe ndio yani ulikuwa huku duniani Concord, kwa sababu wote watakusanyika pale. Wote wasiotupenda watakusanyika pale. Wataanza kumwangalia Yesu kwa huruma. Wanafikiri kwamba atamhurumia, mwambia basi wewe ingia. Hakuna huruma pale. Amen. Ka video tu kanatokea shwa, unaonyeshwa matendo yako yote. Kakiondoka tu, yani hata Yesu asemi na wewe unasikia buti limekanyaga yani mpaka chini. Alafu buti lenyewe ni la moto. Haleluya. Unasikia tu minyororo kangere, maisha fungwa minyororo ya moto. Malaika akubebe kama mtoto. Yaani akubebe wewe umekuwa mfalme. Buruzwa. Yaani ardhi yenyewe moto. Babake utaeleza kwa nini ulikuwa unalitesa kanisa. Wacha nirudi nikatubu, wacha nirudi nikatubu, niombe msamaha. Ombe msamaha wapi? Umeshachelewa. Kwenye ziwa la moto ngwengenye. Sema nini sasa? Ndivyo itakavyokuwa. Kazi baada ya kupimwa unalipwa mshahara wako. Buti ya malaika. Wakati wa malaika Mikaeli acheki. Sitosha hata ule upanga anaweza akautumia kuwachoma watu siku hiyo. Anakupiga buti alafu anakuchengelea na wakati unafunga minyororo, upanga unatokeza chini. Amen. Serious. Falme kakaa pale acheki. Siku hiyo kila jicho litamuona Yesu. Kila ulimi utamuona, kila ulimi utakiri kwamba Yesu Bwana. Kila mtu atainama. Wachawi watainama lakini wataenda motoni. Wasengenyaji watainama lakini wataenda motoni. Watamuona lakini wataenda motoni. Lakini Biblia inasema kama umekufa katika utakatifu, umelala kwa ajili ya ufufuo, kwa ajili ya unyakuo wa watakatifu. Kama umelala katika maovu, utafufuka katika ufufuo wa hukumu. Amen. Bwana asifiwe. Neno hili likafanyike msaada katika maisha yenu. Amen.
Kayatazame majira na nyakati tulizo nazo. Kengele inaweza ikalia wakati wowote. Wakati wowote unaweza ukasikia la mgambo linalia, alafu mbingu zinafunguka. Biblia inasema watamuona mawinguni akiwa anashuka. Wakati anashuka kanisa limeshatwaliwa, halipo. Amen. Watamuona anashuka akiwa amepanda farasi, amevaa taji la kifalme la dhahabu na upanga wake mkononi na mamlaka yake ikiwa begani. Kumbe hizi nyota wanazovaa hapa duniani wanaiga kwenye Biblia. Ile nyota ni mamlaka. Ukiona mtu ana cheo hapa, ile ni mamlaka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa na mamlaka ya begani. Tusimame. Mungu atusaidie. Tukawe taa, kwa sababu watu hawawashi taa wakaweka chini. Tukawe taa, tubadilike kama tulivyoomba toba. Twende tukabadilike, tutende matendo mema na tukawahubiria wengine habari njema ya ufalme wa Mungu. Amen. Tuwafanye watu wengi waje makanisani, wafundishwe, waokoke, wabatizwe. Lengo Kristo akija achukue kanisa lake. Basi tahadhari, sasa hivi dunia kwa kweli haiko sawa. Tukae attention. Ukitoka nje pale hivi shemasi atakuwepo, utanawa mikono, unaelekea nyumbani. Amen. Wiki inayokuja tutafanya maombi ya deliver, kombozi. Lakini leo tumejifunza neno hili likafanye kazi, tusilichanganye. Amen. Ila wale watakaohitaji maombi watabaki hapa, wataombewa. Inua mikono yako tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno, kisha turudi nyumbani. Na wale wote waliotolewa unabii, ninaomba baada ya ibada tutaonana nao. Ninakushukuru Mungu, Muumba mbingu na nchi, uketie mahali pa juu, sawasawa na neno lako, ujumbe ulioutoa kwa kinywa cha mtumishi wako nimeufikisha. Nasema asante kwa sababu watu hawa wamepokea, nami nimepokea. Na sasa kila mtu mmoja anachukua dhamana ya kuyaokoa maisha yake kwa kuamini na kutumikia wewe na kuishia na kutetemeka mbele zako, ukiamini kwamba wewe ni Jehova, wewe ni yule niko, mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Wewe ndio uliumba dunia hii, Jehova. Ninalibariki jina lako, nalitukuza. Sifa iliyoendelea mahali hapa, mafundisho ya misingi ya imani, kwaya mbalimbali zilizoimba, sadaka zilizotolewa, mafungu ya 10, sadaka za hiari, za shukrani, zote naziweka mikononi mwako. Watoto hawa ninawaweka mikononi mwako. Ninaamini kwamba kama kuna mtoto wako amekata tamaa, Mungu ninakuomba mponye kabla hajaondoka mahali hapa. Naomba umfungue kabla hajatoka mahali hapa. Ambaye anahitaji kazi apate kazi. Anahitaji kupandishwa biashara ukampandishe biashara yake. E Mungu, wewe ni mwenye huruma sana, utuhurumie. Janga linaloendelea katika dunia hii utuepushe wa Tanzania, lakini uliepushe bara la Afrika, uepushe na dunia nzima. Wale wote watakaopiga magoti na kukulilia wewe kama tunavyolia mahali hapa, uwasamehe na uwaponye. Ninasema asante. Ninasimama kinyume na kila nguvu za giza, roho za uchawi, roho za uganga, mizimu inayotesa watoto wako, mapepo yanayotesa watoto wako, majini, makafara yaliyotolewa, maagano yakavunjike kwa jina la Yesu Kristo kuanzia sasa. Ninawatangulia kwa mkono wako ulio hodari. Hatua ya kwanza itakuwa ya kwako na ya pili itakuwa ya kwao. Ninawazunguka kwa ukuta moto wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu nenda nao, malaika ukawatangulia watu hao, mtu mmoja mmoja, ukimpeleka mahali baraka zake zilipo. Ukabarikiwe unapoingia katika nyumba yako kama ulivyotoka na baraka.